Kwa majina naitwa Francis Odora Molo ama Simba. Let us call a spade a spade. Tusije tukasema ni a small spoon. Tuongee ukweli. Ukweli yenye nitaongea kuwa shida mingi sana yenye tunapata Siaya inatokana na waziri wetu Bwana Opiyo Wandayi. Na Opiyo Wandayi kama alipewa waziri ya kupewa waziri ya kufuruga amani ya Siaya. First kitu Opiyo Wandayi ajue, alipewa waziri kufanyia Wakenya wote kazi, si kufuruga amani ya Siaya. Opiyo Wandayi alipelekwa pale na ODM. ODM ni chungwa moja, maisha bora. Kitu ambapo inafanyika ndio sababu tunaona dharau ndogo ndogo inaingia, ni kuwa sisi ni watu wa kufumlia. Lakini ukitusukuma ukutani lazima tuseme ukweli. Tuchukue Opiyo Wandayi na Owalo. Owalo alikuwa ni mtoto wetu. Wakati Owalo alipopewa waziri, Owalo alikuwa anajali sana mpaka alikuwa anatuletea chakula. Akiona kuna njaa anatuletea chakula. Ukiona kazi Owalo alifanya kwa mwezi 6 yenye Opiyo Wandayi amemafika kwa ofisi ni tofauti sana na kazi Wandayi amefanya. Kwa mwezi 6 Owalo alikuwa amenunulia Gor Mahia gari. Wandayi ametusaidia na nini? Sisi tunajua watu wetu na timu yetu ni Gor Mahia, na tunajua watu wetu ni watu wa kina gani. Ya mwisho, asiwe mtu wa kusahau. Asiwe mtu wa kusahau. Opiyo Wandayi alitolewa na Governor Orengo kama ko death row. Sasa hii ni muda angekuwa amenyongwa kitambo sababu ya mauaji. Na Orengo akamsimamia kotini na akamtoa. Leo anakuja kufuruga Siaya County, anafuruga Governor Orengo, analeta nyonyonyoro mingi katika Siaya County. Hii ni onyo. Asiwe mtu wa kusahau. Nawe na tabia kukumbuka. Na najua ni mtu wa kusahau, baada atasahau. Kwani sisi tutakuwa bora kuliko watu wa Ugunja? Ugunja walimtoa kama hajielewi, hajulikani ni nani, na siku aliposikia mambo ya waziri, si alikimbia kawawacha. Ni kama anakuja, ni kama anatuambia sijui ni nini, ni kama anataka kiti ya gavana. Kiti ya gavana tumpe tena tutoroke.